Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, uhali gani? Leo hii tuko hapa mkoani Singida na eneo ambapo tupo ni GILI Schools. GILI School ni shule ambayo ipo katika mkoa wa Singida, lakini pia nipo na afisa masoko wa shule za GILI Schools, atajitambulisha majina yake, lakini special ama exclusive interview ya kufungulia mwaka 2026 inaletwa na mimi ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV. Kipindi chetu hiki kipo powered by Tecno Tanzania. Hawa ni wadhamini wa SNADAREAL TV ambao wametoa huduma zao nzuri kabisa. Tuko powered by Royal Village Hotel ambazo wao wanatoa huduma nzuri, wanapatikana mkoa wa Singida, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam, bila kuwasahau Biosustain. Hao wote ni wadhamini wa SNADAREAL TV na ndio wamekipa nguvu kipindi chetu hiki cha SNADAREAL TV, lakini bila kumsahau Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida. Shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Asante.
Karibu sana GILI School.
Shukrani sana. Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Uhali gani?
Mungu ni mwema.
Naam.
Tuko salama kabisa.
Habari za nyumbani?
Kwa kweli ni njema na sasa tuko kazini. Tushafungua mwaka na kazi na shule imeanza. Kwa hiyo tunapambana kuwapa wazazi, wanafunzi na jamii ya Wanasingida kilichokuwa bora kabisa kwenye upande wa elimu.
Labda wafuatiliaji na watazamaji wa SNADAREAL TV wangetamani kujua jina lako ni nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Moses Charles Kalekezi, ni afisa masoko wa shule za Gili zilizoko hapa Singida na zile zilizoko Kibaha mkoani Pwani.
Hongera sana.
Asante sana.
Mwaka 2025, huu mwaka unauonaje? Mwaka ulioisha, una yapi ya kuzungumza?
Nashukuru. Kusema kweli mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwa sababu ni mwaka ambao kampuni inayomiliki shule za Gili imeweza kuanzisha miradi mikubwa na yote imekamilika ndani ya mwaka huo. Nazungumzia shule zetu mbili, Gili Singida Pre and Primary na Gili Singida Secondary School. Umekuwa ni mradi mkubwa sana ambao umetuchukua mwaka wote 2025 kujenga, kutengeneza mazingira na kuhakikisha tunafanya usaili wa wanafunzi. Na sasa tunapozungumza muda huu wanafunzi wako madarasani.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, lakini mtazamaji, huyu ni afisa masoko wa GILI School, amejitambulisha majina yake, lakini tunaenda sasa katika maada ama kilichotuleta hapa sisi ni kupiga stori mbili tatu kuhusiana na wanafunzi sasa wanaelekea kufungua shule, kuanza muhula mpya, na nyinyi kama GILI School mmejipangaje? Karibu.
Nashukuru sana. Kama nilivyoeleza kwamba mwaka wa jana wa 2025 ulikuwa ni mwaka wa kujenga, lakini ulikuwa ni mwaka pia wa kuweka malengo ya kufungua shule na kuhakikisha tunatoa huduma. Niseme kwamba mwaka huu 2026 kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 tumeanza rasmi shughuli za utoaji wa elimu, na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuwaalika wazazi, ndugu jamaa na marafiki kuleta watoto wao mahala hapa kwenye shule zetu mpya kabisa na bora, na tumejipanga kutoa huduma bora za kitaaluma kuanzia ufundishaji, malazi, huduma za chakula, michezo, malezi, lakini pia upande wa afya za wanafunzi tunaweza kwenda mbali zaidi na kulea vipaji vyao. Elimu tunayoitoa sisi tunaiambatanisha na vipawa vya watoto waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili anapopata elimu, elimu ile tunaiunganisha na kipaji chake ama stadi zingine ambazo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, ili anakuwa na anafaa pande zote, ana elimu ya darasani, lakini pia anaweza kufanya vitu vingine ambavyo huko baadaye maishani vitampa uwezo wa kuwa na uwezo wa kuishi katika maisha ya pande zote.
Shukrani sana na hongereni kwa kazi kubwa mnaoifanya, lakini Katika mkoa wa Singida umesema kwamba mmewekeza, ni uwekezaji mkubwa, na sisi tumefika hapa tumejionea ni uwekezaji mkubwa sana katika mkoa wa Singida, lakini mazingira ni mazuri ya kuvutia na ya kupendeza kwa wanafunzi, lakini pia kwa wazazi ambao wanaleta wanafunzi wao katika shule hii ya Gili.
Asante sana.
Lakini vipi mapokeo ya wakazi wa mkoa wa Singida? Maana shule hii haikuwepo na kwa muda mfupi mmejenga na ni kwa ufanisi mkubwa, ina mazingira mazuri sana. Mapokezi sasa yapoje kwa wakazi wa mkoa wa Singida na viunga vyake?
Asante sana. Nitumie wakati huu kuwashukuru sana watu wa Singida. Napenda kuwashukuru sana wakazi wa mkoa wa Singida mjini na viunga vyake. Wametupokea vizuri sana kwa sababu shule hii ziko barabarani. Shule watu wanaotokea Singida kaskazini wanapita hapa kwa tunapoenda kwao wanatupokea vizuri, wengine wanatuambia tushaona shule zenu, lakini pia wamekuwa na mwamko mpya sasa. Haimaanishi kwamba Singida hakukuwa na shule, lakini tumejenga shule za kisasa kabisa ambazo kwa muonekano, kwa mazingira na jinsi tulivyojipambanua, shule za namna hii hazijawepo Singida, ndo kwanza tumewekeza sisi. Kwa hiyo tunavyoona wazazi wanafika kwa wingi kuulizia udahili, ada zetu, utaratibu wa malezi, jinsi tunavyoshughulika na lishe ya watoto, namna wanavyolala, wamekuwa wakipata hamasa. Tunaona wanafunzi wanaongezeka kwa maana ya udahili wanaongezeka. Nitumie wasaa huu kuambia wakazi wa mkoa huu wa Singida na mikoa jirani kwamba shule hii ni bora kabisa kanda ya kati.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Hebu tuambie, umezungumza, umetuambia kwamba Gili Schools zipo pia mkoa wa Pwani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kimewahamasisha kuja kuleta mradi huu mkubwa katika mkoa wa Singida?
Asante sana. Moja kati ya sifa za uwekezaji ni pamoja na kuwafikia watu walio katika maeneo ambayo fursa unayoitoa kwingine haijawafikia. Kwa sisi tumeiona fursa Singida.
Naam.
Wana Singida na viunga vyake wanapenda vitu vizuri, wanapenda elimu nzuri. Lakini pia tunafahamu sera ya elimu katika nchi yetu. Serikali inatoa hamasa kwa sekta binafsi, na sisi tumeona Singida ni mahala pazuri pa kuwekeza. Tunataka sasa kuanzia sasa na kuendelea, Tanzania itajua kwamba Singida kuna shule zinaitwa Gili kwenye utoaji wa elimu na malezi bora kwa watoto wao.
Shukrani sana. Kwa upande wa taaluma, tuambie shule zenu sasa zinafanyaje katika sekta ya kitaaluma zaidi, labda unaweza ukatufafanulia ili wakazi wa mkoa wa Singida wazidi kuvutiwa sasa kwamba tofauti na kutoa elimu nani, kutoa malezi, kutoa chakula, kutoa makazi mazuri, malazi mazuri pia, lakini kwa upande wa taaluma hali ikoje? Karibu.
Nashukuru sana. Ninakiri kuwa kwenye taaluma Gili Schools ni moja kati ya shule bora katika taifa hili.
Naam.
Haya nayoyasema yanashuhudiwa kwenye matokeo ya kitaifa. Kidato cha sita, kidato cha nne, kidato cha pili, darasa la saba na darasa la nne. Hatuna wanafunzi wanaofeli katika shule zetu. Tunapata matokeo ya daraja la kwanza na mara chache sana daraja la pili. Haya, mzazi au Mtanzania yoyote anaweza kuingia mtandaoni akatafuta tu Gili Schools, ataangalia haya anayosema, mazingira, walimu wanavyoshughulika na watoto, lakini pia matokeo ndio yanayoonyesha kwamba hiki kinachoonekana upande wa pili au kinachosemwa ndio hiki kinachotoka kwenye matokeo. Kwa hiyo ni moja kati ya shule bora sana katika nchi hii. Kwa mkoa wa Pwani watu wanafahamu zaidi, kwa Kibaha maili moja. Shule hizi zinafahamika mno Na zina wanafunzi wengi, na kila anayehitimu katika shule zetu hawezi kuacha kuzungumzia shule hizi kwa sababu ya namna ambavyo amelelewa kitaaluma, alivyopikwa kimaadili, na anapokuwa nje kwenye jamii sasa watu wanapata kujua kwamba okay, kuna shule hizi ni bora kabisa. Ndio maana tumekuwa tukipata wanafunzi wengi kila mara. Kwa hiyo unategemea hata Singida hatujatoa matokeo, ndo kwanza shule zinaanza, lakini tunaamini matokeo yetu ya kwanza kabisa kitaifa itakuwa ni super duper results.
Okay, shukrani sana. Kuna msemo mmoja wanasema poor preparation produce poor products, kwamba katika upande wa taaluma maandalizi mabovu yanapelekea matokeo mabovu, lakini maandalizi mazuri yanapelekea matokeo bora na kiwango cha juu zaidi pia. Hayo hayawezi yakaja peke yake, ni lazima yachagizwe na walimu. Zungumzia kwa upande wa walimu wa Gili School.
Nashukuru sana. Shule yetu inakuwa na walimu bora na mahiri. Hatuna ili mradi walimu, hapana. Walimu wetu ni waliopikwa wakaiva, ni wazoefu, na kama nilivyosema kwamba tuna shule zingine ziko Kibaha, maanake wigo wetu wa uandaaji wa walimu ni mkubwa. Katika shule kama hii mpya, si mahala kabisa pa kufanyia majaribio, ni sehemu ambako tunataka wazazi wapate kile kilichokuwa bora. Kwa hiyo walimu waliokwisha kuandaliwa miaka kadhaa nyuma wenye uzoefu na ujuzi mkubwa wapo, wako ofisini, kila kitu kiko sawa. Mzazi anapofika hapa anapata kuona haya walimu, jinsi utaratibu unapokwenda madarasani. Kwa hiyo anatoka hapa akiwa moyo wake umesuhuzika. Halafu pia anaporudi kwenye upande wa matokeo, akiona matokeo ambayo tushayapata toka shule zetu zimeanza, anajua kabisa wa watu wako serious kiasi gani.
Hongera sana.
Asante sana.
Ukiwa kama afisa masoko, ni kitu gani ambacho kinakunyima usingizi katika taasisi yako ya Gili School?
Nashukuru sana. Kitu ambacho kinasumbua ubongo wangu mara nyingi ni jinsi gani tunaweza kufanya shule zetu zijulikane Tanzania na dunia. Tushafika sehemu ambako sasa Watanzania asilimia kadhaa wanafahamu kwamba tuko vizuri, lakini tunahitaji ifike sehemu ambako mtu anapowaza, anapopata wazo la mtoto wake asome wapi, wazo linalomjia namba moja ni Gili. Hiki ndio kitu ambacho mimi kinanisumbua, huenda na wenzangu ambao niko nao katika timu yetu ya masoko, kwamba tufike sehemu ambako haya tunayoyafanya kwa ubora wake yalete matokeo ambayo kila mmoja chaguo lake namba moja wapi ampeleke mtoto wake kupata elimu bora itakuwa ni Gili.
Naam. Mfuatiliaji wa SNADAREAL Tv, afisa masoko yeye anatuambia kinachomsababisha ama kinachochangia yeye kukosa usingizi. Cha kwanza anawaza kuhusu Gili School kwamba ni kwa namna gani inaweza ikachanja mbuga ikawa the best school, chaguo namba moja kwa Mtanzania, kwa wanafunzi, kwamba katika engo zote, katika matokeo mazuri ya kitaaluma, lakini pia katika upande wa makazi ama malazi mazuri, chakula pia, kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri. Mimi ni ripota wako wa SNADAREAL Tv John Hassan, na hapa nipo na exclusive interview katika msimu huu wa kufungua shule, na nipo na afisa masoko wa Gili Schools anatueleza labda ni nini malengo ya shule hii katika mwaka huu mpya wa 2026.
Nashukuru sana. Tuna malengo mengi, lakini nitajaribu kueleza machache. Lengo la kwanza, kuhakikisha tunafikia viwango vya udahili tulivyojiwekea. Kama nilivyosema, shule hizi ni mpya, sekondari na msingi kwa upande wa Singida ni mpya. Tuna viwango tulivyojiwekea Kwamba mpaka kufikia mwaka huu 2026 unafikia ukingoni, tuwe tumefikia idadi fulani ya wanafunzi kwa kidato husika au kwa darasa husika upande wa shule ya msingi. Kwa hiyo tutahakikisha tunafikia pale, kwa sababu ishara tunaziona, tunaona mwitikio wa wazazi wa wana Singida, tunapokea simu kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo tunajivunia na tunaamini kwamba tutafika pale. Lengo lingine kufanya mahala hapa kwenye upande wa mazingira panakuwa ni kimbilio la wanafunzi na wazazi. Mazingira mazuri yanamfanya mwanafunzi kutulia kwenye saikolojia ya usomaji na ujifunzaji. Lakini pia tunataka tufike sehemu ambako mzazi anapofika shuleni hapa, hata kabla hajapata ile huduma iliyomleta, anaweza kupozi kidogo na akapata hewa iliyokuwa safi imechujwa kutoka kwenye miti ya asili. Hiyo ni lengo letu namba mbili. Lakini lengo letu lingine ni kuhakikisha watoto tunaowapokea hapa ndani ya mwaka huu wanapata kulelewa katika vigezo vyote vya kimaisha ambavyo mzazi angetamani mtoto wake apate. Ninamaanisha kwamba kila mzazi kuna jinsi anavyopenda mtoto wake awe na maadili mazuri, awe na kama ni upande wa michezo aweze kuwa ame advance. Kwa hiyo tutahakikisha hivi vyote wanafunzi wanavipata ndani ya mwaka huu 2026, na huo uwezo tunao. Tumefanya mara kadhaa kwenye shule zetu kule. Kwa hiyo ni mwendelezo wa pale ambapo tupo ili kuweka nguvu zaidi kufikia kule ambako tunapahitaji.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL Tv na mtazamaji, fursa ndio hii sasa. Unangoja nini ama unasubiri nini? GILI School wao wamejipanga, wamejidhatiti kumpa mtoto wako elimu bora kabisa, lakini mazingira yake ni mazuri ya kuvutia katika ujifunzaji na ufundishaji pia. Lakini kwa upande wa sekondari tueleze, kwa upande wa masomo ya sayansi nini mmejipangaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama mnavyofahamu kwenye sera ya elimu ya nchi yetu, huwezi kuwa na mkondo wa sayansi kama una nyenzo za kufundishia. Sisi tunazo maabara za kisasa kabisa zote tatu. Tuna maabara ya somo la kemia, tuna maabara ya somo la fizikia na tuna maabara ya somo la biolojia. Ni za kisasa kabisa, zina mifumo yote inayohitajika kwa ajili ya mwanafunzi kujifunzia na vifaa vyote. Kwa hiyo ni waondoe shaka wazazi kwamba sayansi inafundishwa kwa vitendo hapa.
Asante sana. Hii shule kwa upande wa shule ya msingi ama primary, labda ni boarding?
Nashukuru. Shule zetu za msingi zote mbili, iliyoko Kibaha na iliyoko hapa Singida sasa ni kutwa na bweni. Kwa kuna mzazi anaona kwa hali ya mazingira alionayo angependa mtoto wake akae bweni, tunampa nafasi hiyo. Na kwa wale ambao wako karibu na shule, shule ni ya kutwa pia. Kwa hiyo tuna usafiri, tunayo mabasi ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuwachukua wanafunzi majumbani kwao asubuhi na kuwaleta shuleni na kuwarudisha nyumbani mara masomo yanapokuwa yametamatika. Kwa hiyo katika huduma ya usafiri gharama yake ni nafuu kabisa ambayo mzazi yoyote anaweza kumudu. Na mzazi asipate shaka kwamba sasa mwanangu atatembea umbali mrefu kwenda shule na kurudi nyumbani. Hapana, sisi tunamchukua na kumrudisha kwa wakati.
Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL Tv, mazingira ya GILI School ni yatakufanya tu ukubali wewe mwenyewe kumleta mwanafunzi wako hapa kupata elimu iliyo bora, kama alivyotuambia kuhusu swala la usafiri, magari yapo ya kutosha, Lakini madereva waliobobea wapo. Unangoja nini ama unasubiri nini kufika GILI School? Hii ni fursa kwa mkoa wa Singida. Kuna wengine walikuwa wanawaza kuwapeleka watoto wao mikoa mbalimbali nje ya mkoa wa Singida, lakini Gili ni shule ambayo ni nzuri, na afisa masoko ametuambia na sio maneno yangu mimi haya, ni maneno ya afisa masoko ambayo ametuthibitishia. Lakini kabla hatujatamatisha, nini neno lako ama wito wako kwa jamii ya mkoa wa Singida? Karibu.
Nashukuru sana. Ni wakati sasa Wanasingida kujivunia kilichokuwa cha kwao. Ni wakati sasa kuona Singida inainuka kitaaluma. Ni wakati sasa wazazi mkoa wa Singida kutokupeleka tena watoto wao mbali kwenye mikoa mingine kwa ajili ya kutafuta taaluma. Tumeileta hapa taaluma iliyokuwa bora. Kwa hiyo ni waombe wana Singida, anapowaza ni wapi ampeleke mtoto wake kwa ajili ya taaluma, basi afikirie GILI Schools. Ni sehemu ambayo inafikika haraka, lakini pia ni sehemu ambako miundombinu ya ufikaji shuleni ni bora. Pana barabara ya lami barabarani kabisa. Kwa hiyo ni kilomita 9 tu kutoka katikati ya mji kuja shuleni. Nashukuru sana.
Lakini afisa masoko, kuna watu wataona labda katika mitandao ya kijamii wanaofuatilia mahojiano haya wangetamani kwamba labda mawasiliano. Kwa upande wa mawasiliano kama ulivyotuambia location sawa, labda kuna mtu ambaye atahitaji apige simu kuwasiliana na uongozi wa shule ama afisa masoko moja kwa moja afike hapa kwa ajili ya logistics za udahili wa wanafunzi. Karibu.
Asante sana. Shule zetu zina mawasiliano. Tuna mawasiliano kwenye mitandao ya kijamii yote, tuna website, tuna emails, lakini pia tuna namba za simu. Sasa tunaiona kuwa namba ya simu ni njia rahisi zaidi, kwa sababu akipiga tu simu hizo zitapokelewa na walimu wetu wakuu, lakini pia wahudumu wa ofisi ya mapokezi, basi ataweza kuhudumiwa haraka sana. Namba za simu ni kama ifuatavyo: 0770 510 616, 0770 510 616 au 0744 511 654, 0744 511 654. Akipiga namba hizo tu simu yake inapokelewa mara moja na anahudumiwa pale pale.
Sasa tunapoelekea kutamatisha mahojiano yetu, neno lako ni lipi kwa wanafunzi wanaoogopa kujitahidi kuhakikisha wanapata elimu bora, wanaogopa kujitahidi kupata elimu bora, wanahisi elimu bora ni kwa watoto matajiri tu? Neno lako ni lipi?
Asante sana. Kwanza wafahamu kwamba ujinga ndio mzigo mkubwa sana mtu anaweza kuubeba, bali unapoelimika unakuwa na uwezo wa kupunguza mizigo mingine katika maisha, hasa ambayo haina ulazima wa kukusumbua, na mizigo hii inaondoshwa na elimu. Siku zote kilichokuwa bora kina gharama na muda, lakini sisi Gili tunakupa nafasi ya kujifunza kwa gharama nafuu. Sisi tunapokea wanafunzi wote toka kwenye familia za kipato cha kati, kipato kikubwa, na wengine ambao wanajiona kwamba wao hawana kipato. Tunawapokea na tunawapa mazingira bora ya ulipaji wa ada,
Naam.
kwamba sisi mwanafunzi tutamfundisha wakati mzazi akijipanga taratibu taratibu. Kwetu sisi pesa si kipaumbele.
Kipaumbele ni kuhakikisha mwanafunzi anapata elimu iliyokuwa bora. Akisha kuelimika vizuri, hivi vitu vingine vitafuata. So mzazi akishapewa nafasi nzuri ya kulipa ada kwa utaratibu ambao ni mzuri, apati mfadhaiko wa mawazo, atalipa. Kwa wanafunzi wajitahidi wafike shuleni hapa tuwadaili, lakini pia washawishi wazazi wao kwamba shule hii inayo nafasi ya mwanafunzi kusoma kwa gharama nafuu na analipa taratibu taratibu. Asante sana.
Ama hakika nafasi ya afisa masoko wa Gili School, wanasema upele umepata mkunaji.
Naam.
Na mkunaji ni wewe. Kwa maneno yako ya busara, hekima, lakini pia branding strategies, hakika shule ya Gills ina kila sababu ya kujivunia uwepo wako.
Asante sana.
Hongera sana, na mpaka hapa ndiyo tamati ya mahojiano yetu. Sisi tunafurahi mapokezi yenu ni mazuri na umetupa ushirikiano mzuri sana, lakini kama SNADAREL Tv katika mkoa wa Singida tunawaahidi kuwapa ushirikiano mzuri wa kufanya kila namna ya kuhakikisha tunawashawishi pia wazazi wa mkoa wa Singida kuwaleta wanafunzi katika shule hii ya Gills. Mfuatiliaji wa SNADAREL Tv, shukrani kwamba ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka tunapohitimisha mahojiano haya na afisa masoko wa Gills School kutoka hapa mkoa wa Singida. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREL TV. Lakini kipindi hiki kilikuwa sponsored by Tecno Tanzania, Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoa wa Singida, Biosustain inayopatikana General na mkurugenzi wake makini kabisa Haidari Sajad, lakini bila kusahau Royal Village Hotel. Hawa wanatoa huduma zao nzuri kabisa za malazi, chakula, swimming pools. Wanapatikana mkoa wa Dodoma, Singida, Morogoro na Dar es Salaam. Lakini sisi tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter ama X pamoja na TikTok na YouTube kwa jina la SNADAREL TV. Nyuma ya kamera ni Emmanuel Anthony Simbu, director makini kabisa. Shukrani.